Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na hisi wengi wananifahamu, watoto, kina mama, kina baba wote wananifahamu na wanajumuiya wenzangu ndo zaidi. Nitoe historia ya kujiunga kwangu juu ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Ni katika hangaika hangaika na hofu nyingi juu ya Mwenyezi Mungu, nikawa nahangaika hapa na pale, hata kama vijana wenzangu walikuwa wananiona tu ni Adamu wa kawaida, lakini nilikuwa na hofu sana juu ya Mwenyezi Mungu. Hata kama sijafanya dhambi za kusema nimeua sijui nini, lakini unavyoishi lazima ujitambue. Mtu unakula, unatembea, unakunywa maji, hivi vitu vyote vinatoka wapi? Napata riziki kila siku. Hivyo ni vitu ambavyo mtu vinakupelekea ukajitambua, utafute nani anatoa vitu hivi na anahitaji, au ili uendelee kupata, au vile vitu unavyovitumia upate radhi zake, unabidi ufanye vipi? Lazima ufuate mwongozo. Nikaanza kwenda, kuna shehe mmoja hapa anaitwa Juma Ngoni, ni tunamfahamu. Nikaenda pale nikasoma alhamdu, nikaa nimeacha. Lakini hata hivyo nikaa bado sijalizika, kwa sababu bado hakuna ninachojua, na swali tu naanguka anguka nini, afu moyo wangu unakuwa na hofu, yani kama sina pesa nawaza sana, yani maisha yanakuwa sio mazuri, yani hofu muda wote, wakati mwingine nakonda nini, yani matatizo tu. Nikaona sasa hii inakuwaje? Ndipo siku moja, sasa ilikuwa ilikuwa tarehe ngapi ile, nikakutana na mzee na Mbinyika na nikamuuliza maswali kama matatu manne. Nikamwambia bwana, mimi ni mzee, nasikia wewe ni mwalimu unaweza kufundisha. Akaniambia mimi naweza, ila nikamuuliza nasikia wewe ni Ahmadiyya. Akasema mimi siji kukufundisha Ahmadiyya, mimi nakuja kukufundisha Qur'an tukufu, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haina shida, sawa, kama una wenzio basi kawaambie mimi nitakuja. Sasa pesa, akasema pesa, Qur'an tukufu haifundishi kwa pesa. Maagizo ya Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bure. Kuzika, matatizo yoyote yanayohusika na Qur'an, yani mambo ya dini ni bure. Nikamwambia mzee anatoka wapi? Mbona waajabu? Mimi toka nimezaliwa kichwa changu hiki sijawahi kumsikia mtu anasema afundisha Qur'an tukufu bure. Yani kiukweli sikuamini. Nikarudi nyumbani nikakaa na wenzangu nikawashauri, kama kwa sababu nilianza kwenda kuwashauri kwa tunaswali pale msikitini, nikawashauri wazee, mbona tunakaa hivi msikiti unakaa peke yake, kijana ni mimi tu peke yangu na nyinyi wazee mko wawili. Niliwashauri hata wenyewe waliko wanajua hilo kweli, niliwaambia. Wakasema basi haina shida, tutafanya jitihada tumpate mwalimu. Lakini nikaenda nikamwambia bwana mwalimu tumempata, ni tena bure. Sema hata walishangaa bure, kirahisi rahisi. Nikawapa maelezo hivi, wakaniambia haina shida, huyo mwalimu sisi tunamfahamu, tutamtafuta kwa muda wetu tumuone, tutaongea naye, afu wewe tutakupa majibu. Acha mimi nikatulia, nikaa muda kama wa siku 5, 6, 7, 8, mawasiliano siyapati. Majibu ya kunipa bwana huyu mwalimu ameonana naye kwa sababu anamfahamu, sio mgeni, mwenyewe anamuita mzee wa Ndondo Cup vijana. Umeona? Huyu mzee siku moja akanipigia simu, Adamu, sasa safi, tukasalimiana pale, bwana vipi tena umeshaambia wenzio? Nikamwambia bwana mzee wenzangu nishawaambia, lakini yani kuna vitu fulani nimevihisi kama vinapita pita hivi sijaelewa. Mzee akaniambia basi inshallah mimi hata wewe nitakuja kukufundisha ili wewe ukubali. Nikamwambia sawa, haina shida. Hata hivyo siamini kweli mzee atakuja kufundisha bure. Nimwambia tutafanya mpango wa nyumba, tukupangie labda. Hata mimi mwenyewe nilikuwa tayari nifanye jitihada zozote, nikaongea na mzee wangu anayo nyumba, au mimi mwenyewe nifanye jitihada zozote nyumba yangu basi nikarabati, kwa sababu ilikuwa haijaishaisha, nikarabati hata chumba nini na chumba kingine mzee awe analala ili tuwe tunapata darasa. Lakini mzee vyote akasema wewe visikusumbue, sisi tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kazi ya Mwenyezi Mungu haina malipo, malipo anayo Mwenyezi Mungu sio mtu. Mimi sawa, nilikuwa sijui hilo. Ulimwengu tuliozaliwa sisi ni wa pesa pesa tu, kila kitu, kuzika pesa, maulidi sio anaita sadaka pesa, 40 pesa. Na muda nilikuwa nakula 40 kweli na sadaka nazipiga, nilikuwa sijui na kwa mganga na kwenda kweli napiga ndunguli. Umeona? Basi mzee kweli akawa amefika hapa kuja kunifundisha, ilikuwa Jumatatu.
Kaanza kunifundisha hapa, ndivyo pakaanza kutokea gunzo, bunge la gunzo sana. Yani nikaamini hey, hii sijui kama nitafika hii. Watoto walikuja pale wakasoma kama 20 hivi, wakaenda wakaanza kutolewa mmoja mmoja, kama unavyoona kunguni mtu unavyowapuna kwenye kitanda. Wakatoka mpaka wakabakia wawili, wakatoka mpaka wakabakia mmoja. Sema wale ni makafiri, makadiani, wale wanaswali wanajua shauku, filimasoni, yani vitu vingi. Muda huo ninasoma sijajiunga. Mzee wangu akaniambia, wewe kuwa na imani, yani wewe ndio hofu yangu, yani kama utakuja kugaili wewe basi itakuwa imeshindikana. Ila mimi kutoka kwa wale watoto na wale maneno yao mimi siwezi kuyasikiliza, kwa sababu kwa nini? Mimi herufi za Kiarabu nazifahamu. Sasa zile nimeziona ni herufi za Kiarabu, alafu ninalo juzu ama nikichukua ndio zile zile. Sasa inakuwaje waniambie sio maneno ya Mungu yale? Maana sijui Kiswahili, angali sijaona pale nasoma kwa Kiswahili vile vile nasoma kwa Kiarabu. Nikaona ngoja nikaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa yale ambayo ninayokusudia. Kweli mzee akawa na imani, wakaenda mpaka kwa wazazi wangu. Mbia bwana, mwambie mwanao yule mtu anayemleta huko kwao amekimbia huko, yule mwenyewe hana mke, sijui kwanza yule. Yani mwambie mwanao yule bwana asije, kitachomkuta yule mwanao yani tutalaumiana. Kweli siku nikatafutwa hivi, pressure nyingi, wakanitafuta, bwana una salamu kwa wazee kule, mimi za nini bwana, juu ya huyu mwalimu anayekuja kufundisha. Usiku ule ule na moto wangu nikaenda nikamkuta mama, akanielekeza huyo mtu aliyekaenda, sitomtaja kwa jina, nitamhifadhi. Akaniambia alikuja mtu fulani, lakini kasema hivi hivi, 1 2 3, mwanangu unachotaka kufa wewe, mwanangu wewe nini? Haya mambo ya dini unaingilia wewe, unavalia njuga hayo, mwanangu utakufa. Mimi nikamwambia mama, hawezi kuniua mtu pasipo Mwenyezi Mungu kuamuru. Kwa hiyo nahisi wewe mama, mimi miaka yote hiyo wachawi hawanirogi, mbona sifi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu siku yangu haijafika. Au hao wachawi kwani wana nini? Mbona tunawaona tu watu wa kawaida, tunasikia yule mchawi yule mchawi, lakini hana magari, hana nini, ni fukara tu. Kwa hiyo uchawi mama sio kuogopa, ila wewe tulia, tuniachie mwenyewe. Nikamwambia niachie mwenyewe kwa sababu kwanza mimi najitegemea bwana, unilishe wala nini. Mama akasema sawa, lakini mimi ndo ninakwambia likikukuta tusilaumiane. Nikamwambia inshallah Mwenyezi Mungu atalinda. Sawa, muda nasoma pale, namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kama kweli hili jambo ambalo naliazimia sio la kutoka kwako wewe, hizi aya ambazo wanasema sio za Kiarabu, Allah najua nisizijue kabisa, nisome hapa ili nisielewe kitu chochote, nisome nisijue chochote, najua kama nitakuwa sijui, basi najua kweli haya sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikaendelea kupambana vile, naanguka anguka hivyo hivyo, naomba vile, kumbe Mwenyezi Mungu bwana lugha zote kaziteremsha yeye. Ukiongea Kiswahili anakuelewa, ukiongea Kimakonde, Kizungu, Kiao, wewe lugha yoyote Mwenyezi Mungu anaelewa. Yaani nikawa kama nimejichochea bwana kule kusoma, yani naomba dua nisijue, yani najua, yani moto nawaka chini ya mwezi mmoja au niambie lolote juzu ama na kunjua popote nasoma, ngali sijasoma juzu ama. Yani naangalia tu kumbe auzu billahi binasi, kumbe mianzi hapa inaishia hapa. Angali sijafika, nikasema kweli nguvu za Mwenyezi Mungu zinatisha. Nikaendelea kufanya hiyo kitu. Nikaanza sasa Ahmadiyya, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Mimi nikaa najiuliza maswali mengi, sijajiunga hapo. Na uambie mzee wewe, mbona sikuelewi Ahmadiyya watu sielewi, mafri mason, sijui mara sijui ananyonya damu, mara mna mtume wenu. Mbona sielewi sasa? Akaniambia mzee wewe soma. So umeshafikia kujua, wewe soma twende utapambana tu hivyo hivyo. Basi siku moja nakumbuka mzee alianza kwenye ile ile ya sali na ile angali nasoma, nikisoma kala mzee ananiambia unajua maana yake? Maana yake hii. Nasoma sura hii hivi, ananiambia hivi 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 hivi, akaniambia haya kwenye msahafu yapo. Mimi nikamwambia sasa mzee, ili tusibishane, mimi kwa sababu najua herufi za Kiarabu, wewe niletee msahafu ili kwa sababu sinishajua kama kufuata kuto kufuata. Ni jana akaniambia wewe Ahmadiyya sio mchezo mchezo kusema unaingia ingia tu kirahisi rahisi. Wewe mwenyewe utaamua, ukitaka kuamua kwenda kudanganya watu kwa unaandikia nini, unasema falaki sijui dua, unawaibia, utajua mwenyewe, lakini ujue unaepuka njia ya Mwenyezi Mungu na ni mtihani mkubwa kwako. Kweli mzee yule akatafuta msahafu, ndipo akaniletea pale. Kweli nikawa nasoma yale yale na kwenye nani juzu yangu nikiangalia ndio vile vile kweli zile vile vile, maana yake nilikuwa sijui.
Nikisoma mule ulimosema kwa Kiswahili, nakuta maelezo yapo ambayo huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yeye kamteremkia ile Qur'an tukufu. Maneno ya Mwenyezi Mungu yeye alimteremkia, yeye ndio akayatoa, hakuna mwingine. Na nikaona kumbe sasa anayezungumziwa hapa sio mtume kama wanavyoelewa wao. Mtume ni yule yule na anakubaliwa na watu wote, ila uongozi na umezungumziwa kwenye Qur'an tukufu. Uongozi ndio uliozungumziwa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, hivi kweli rais achaguliwe peke yake, yani awe peke yake rais, alafu bila wabunge, wajumbe, sijui pembeni pembeni, serikali itakamilika? Haiwezi kukamilika na haiwezi ikawa na muongozo wa mapato na maslahi. Nikawa najiuliza maswali mengi sana, nikasema ngoja nimwombe Mungu, ni zaidi ya kujiuliza na tafakari kweli juu ya huu Uislamu. Nikiangalia Uislamu sasa wa kwetu, kwa ambao tunasema Waislamu wazawa, shehe unakuta ni shehe mlevi, unamkuta kwa demu, lakini anaenda kuswalisha, kumwambia na kwambia usinifuate vitendo vyangu, fuata maneno yangu. Tukiangalia kwenye Qur'an tukufu hiyo haipo. Mwenyezi Mungu hajasema fuata maneno ya mtu, usifuate vitendo vya mtu. Nikaona huu ni uongo. Haya, nakuja kwenye vitu vingine sijui 40 nini. Nikiangalia kwenye Qur'an tukufu hamna 40 ambayo imewekwa mule, wala hiyo sadaka imesemwa itolewe sadaka, sio tupike sadaka. Nikaona bado najiridhisha baadhi ya vitu naanza kuviacha, sijajiunga hapo. Na napitia vile, kuna sura moja ile, naomba nitafutie ile sura ya aya 30, sura ya 7 aya 36 ambayo ndio ilikuja kunishibisha mimi nikafikia lengo la kujiunga, ambayo sura Al-Anlafu ambayo inazungumzia juu ya uongozi na Mwenyezi Mungu alivyozungumzia kwa usahihi kabisa. Inasema, enyi wanadamu, wakiwafikieni na bila shaka watawafikieni mitume toka miongoni mwenu, watawaelezeni aya zangu, basi atakayeogopa na kufanya mema haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Nikasema ehe, twende. Na wale wanaogadhibisha ishara zetu na kuzifanyia kiburi, hao ndio watu wa motoni, watakaa humo. Kumbe na maana Uislamu, kumbe uongozi upo. Nikapata kujua kumbe ndio Mwenyezi Mungu ameizungumzia, kwa sababu kama angesema uongozi hamna, angesema hapa, kwa sababu mtume ashakufa na hivi vitu mshatemkia mtume, ila kazungumzia uongozi sio mtume. Na maana ni uongozi, yani mjumbe wake ambaye anakuja kusadikisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukataza mambo mabaya ambayo yameenea hasa kwa sasa hivi kwa Waislamu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo maovu. Ikaendelea hapa, basi nani mzalimu mkubwa kuliko yule anayemtungia uongo Allah au anazigazibisha ishara zake? Kuzigazibisha ishara zake jamani ni kubisha, yani kubisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviteremsha, ni kugadhibisha ishara za Allah. Yani kama walivyosema hapa, watawatokeni wajumbe ambao ni wa Mwenyezi Mungu kuja kuelezeni aya zetu. Kwa hiyo ukimbisha, yani ukibisha kusema uongo, Mtume Muhammad tu ndo yule yule, akali kwenye Qur'an tukufu, na yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha kuwa watakuja wajumbe kuja kuthibitisha haya, ambapo Uislamu utakuwa umepotea. Sasa wewe unabisha, ndipo imezungumziwa hivyo. Niwaeleze ndugu Waislamu, maana yake mtakuja kuwakataa hao mashehe, watakuja kuwakataa. Yani mtasema sisi bwana mashehe ndo walikuwa, yani watakaoulizeni wajumbe wenu ambao walikuwa mnawaamini zaidi ya Mwenyezi Mungu ni nani? Wewe utasema hamna, utakuwa naye. Utasema kwa sababu gani mashehe ndio waliokatupoteza? Kwa sababu itakuwa sasa watu ambao wamemkubali mjumbe ambaye ameahidiwa na Mwenyezi Mungu watakuwa wamesimama na mjumbe wao, wewe hauna mjumbe, na maana utasema mashehe ndio waliokuwa wanatupoteza. Basi nikaisoma hii sura na nyingine nyingi ambazo zipo humo, nikaona kumbe Uislamu ndio ulivyo, wale watu walikimpinga Yesu nani ambayo ni Nabii Isa, Na walibeba ile Taurati, lakini alipokuja yeye na Taurati zao, lakini walimpinga, ipo humo yote walimpinga. Kwa hiyo sio vitu vya ajabu hivi sio vitu vya ajabu vinavyotokea, ila mtu unabidi utumie akili yako wewe mwenyewe ndani ya kichwa yako utafute ukweli uko wapi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafa alisema kutakuwa na makundi 73, Uislamu utagawanyika, lakini akasema kundi moja litakwenda peponi. Alizitoa dalili, naona mashehe zangu hapa, mashehe wakubwa watazieleza hizo dalili gani ambazo watu wazifuate na hilo kundi ambalo litakwenda peponi, na lipo, wala sio kusema alipo, lipo, na makundi 73 yote yametimia. Usichelewe kusema ninasubiri kundi, hamna. Wewe unabidi utafute kundi gani ambayo hizo dalili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizisema. Kwa hiyo mimi nikaamua bora nikajiunge, kwa sababu kama haya nimejiridhisha nayo na kwa hakika kabisa nimepata yakini, kwa sababu herufi sinazijua ndo zile zile nasoma na maana yake ndo ile. Basi ngoja niende nikaone, kwa sababu anasema kule ukienda sijui Freemason ni nini, ngoja niende huko msikitini kwao, asema sijui na kuingiza chemba wanakutoa damu, ngoja niende. Kweli nikapanganyika hapa hiyo siku mpaka mjini na huyo mzee, nikapewa bayati kama alivyosoma mwalimu, bayati na masharti 10, usimshirikishe na Mwenyezi Mungu na jambo lolote, yani kama uchawi, sijui wewe, sijui kula maarobaini ambavyo vitu havipo kwenye Qur'an tukufu, sijui nini nini, vitu vingi sana ambavyo vinafuatiliwa na watu ambavyo havina msingi kwenye dini ya Kiislamu na havipo, yani havipo. Wewe ukiona unafanya hivyo, mimi nakuambia wewe ni mtu wa motoni tu, yani hauna nusura. Swali, uwe pika maarobaini, fanya ziara usiku, zikiri, ule mziki unaopigwa pale kwenye Qur'an tukufu, zikiri sio kuzikiri uongo. Zikiri ni kama hii tunayofanya sisi, ndio tafsiri ya zikiri, fanya mawaidha kwenye Qur'an tukufu, lakini sio mtu anayesema hivyo. Yani hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa sijui wewe na Mwenyezi Mungu anayejua zaidi nani. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa hivyo, mimi nikasoma yale masharti: uzinifu acha, uongo, wizi, nini, kama ulifanya, kama ukufanya, na kama una ndumba nyumbani huko kazitupe. We kila jambo yani unabidi ulitupe. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nataka nipate radhi za Mwenyezi Mungu, nikaona hivi mbona vitu mimi nilikuwa navitaka lakini kule nilikuwa sivioni. Sababu ningekuwa naviona nisingekuja huku, kwa sababu hivi vitu mimi ambavyo kweli sijaviona, na Uislamu kamili kweli ndio huu. Hata kama makundi yapo mengi, lakini usizani wingi wa makundi ndio kusema wote ndio Waislamu. Wengine baba wanaendesha jahazi bila nanga. Kwa hiyo nikaamua kujiunga. Okay, inshallah. Naona niishie hapo jamani. Nikajiunga kama kawaida, nashukuru nipo, nikatupa ndongoli ndongoli ndizokawa nazo, na kama kuna mchawi anasema anaweza kuloga, mimi namuomba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aje aniloge au anitoe ndani pale aniweke nje, mimi nitampa shilingi 500,000 akinitoa, au nitamwachia nyumba yangu mimi nitatoka. Yani kama huyo mchawi yupo kunitoa mimi ndani akaniweka nje, na nampa shilingi 500,000, au pale naama namwachia nyumba yangu. Yani kama huyo yupo, ningekuwa suni nisingeongea hivyo, ila naongea kwa sababu mimi nimetii amri za Mwenyezi Mungu na ishara zake, nimemkubali Masihi muhaidiwa. Kwa hiyo sina wasiwasi. Wewe kama una hakika ndumba zako zipo, njoo tu unitoe ndani, nitakupa 500,000. Sababu ukinitoa tu nikikuona kwa wewe ndio ulinileta bana, ndio mimi hapa. Sio nichukue kwa mabavu mabavu, kwa uchawi uchawi, yani nyumba hiyo vile vile tena nitapiga kufuli leo ili funguo nifiche. Kwa hiyo nasema assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.